Hello friend, habari rafiki, inshallah nyote mko wazima. So today we are going to make chicken. Tutatengeza kuku na tui la nazi, lakini huyu kuku tutamuoka kwanza. Kwa hiyo kuku wangu ni msafi, nimemuosha, yuko tayari. Nitaanza kumweka chumvi, nitamweka chumvi. Okay, today niko chap chap kidogo, haraka haraka kidogo. So msisahau kusubscribe kwa channel yangu Mamu Mia J, my simple weight loss tips. Leo tutakula kuku. Okay. We will make chicken in coconut sauce. Tutafanya kuku na tui la nazi. Kwa hiyo yes, tuendelee. Hakikisha unapoingia jikoni, cha kwanza mikono yako ni misafi kabisa. Mikono misafi ni muhimu sana sana. Hakikisha first thing ukiingia jikoni, kwanza go straight to the sink, osha mikono yako vizuri na sabuni and then uproceed. So taweka limau kama hivi na nitaanza kumarinate huyu kuku wangu. Nitaweka hii ginger powder, nitaweka masala, marination vile mwenyewe unavyopenda kumarinate, okay? Lakini tutampika na oven huyu kuku, okay? So nitamarinate huyu kuku vizuri, tumweke kando kidogo. Na pia kuku wetu tutakula na viazi, viazi vya kizungu na viazi vya kinyamwezi kwa kutolea kuku wetu. So tuanze na kuku then kwa viazi. Sasa tumemaliza kumarinate kuku wetu, tutamweka kando hapo aingie viungo vizuri. Tuendelee kukatakata viazi vyetu, tuvitayarishe pia. So tumemaliza kukata viazi, tutaviweka pamoja kwa mixer, bowl mix yetu, tuchanganye pamoja. So kwa viazi pia tutaweka chumvi, chumvi kiasi, sio nyingi. Nitaweka mafuta ya kupikia, mimi nitatumia olive oil. Unaweza ukatumia mafuta ambayo wewe mwenyewe unatumia, hayana shida. Okay, nitaongezea garlic paste kijiko kidogo hiki, tegemea na wingi wa kiwa chakula chako, viazi vyako ni vingi, nitaongezea parsley. I love the parsley and then tutavimix hivi pamoja, changanyike kabisa. So na hapa nitatayarisha baking pan zangu, na baada ya hapa tutaenda kupika ile coconut sauce, tuitayarishe. So yes, we are ready here. We will go to the oven. We will bake at 45 350 degrees. So tuweke mafuta kidogo kwa pan, kidogo sana mafuta. Mafuta yakipata, tutaongeza kitunguu saumu cha kusaga paste, ndio nzuri zaidi. Tutaongeza kama kijiko kama kidogo hivi, sio nyingi sana. Na tutaongezea pia pilipili manga nzima, ipike hivi, kitunguu kiwe brown kidogo, isiungue. Tutaweka curry powder kidogo hivi, tutaweka na kurkum. Kurkum hii ni ile kama damchuzi ya rangi, kiasi kidogo tu. Hizi quantities zangu zitategemea na kama wewe utakuwa pika kuku mzima ama kuku ni mkubwa, utaongeza vipimo hivi, okay? Hizi zikaange moto mdogo, ongezea chumvi, Chumvi kidogo kama hivi, zikaange hizi moto mdogo, zipatishe moto yani. Zikishakuwa kama hivi, tutaongezea sasa tui letu. Ile tui langu ni kikombe hakikujaa, tutaongezea hivyo and then tutalipika hili tui mpaka liive vizuri, okay? So hapa utaona tui letu limeshikana vizuri, tutaliacha lipoe, ndio tutalitumia kwa kuku wetu wa leo. Nice color, love it. So okay, naona viazi vyetu vilivyoiva vizuri kabisa, tutaviweka hapa kwa sahani. It's gonna be yummy. Kwa kuku nimeongezea dakika 8 kwa sababu kuku kidogo ndani hajaiva. Okay, na kuku wetu yuko tayari, nzuri maridadi kabisa. So kuku wetu tutamserve hapa kwa sahani. Then tutachukua ile coconut sauce, changanye vizuri. Hii sauce waweza ukatumia kama ni kwa kuku wa kuchoma ama kwa samaki, ni sawa tu. So yes, karibuni sana kwa channel yangu Mamu Mia J, my simple weight loss tips. Msikose kulike na kusubscribe na pia mshare kwa marafiki zenu, huenda wakapenda recipes zangu. Recipes hizi ni nzuri sana. Channel yangu hususan ni ya mapishi ya kupunguza uzito, but sometimes tunaweza tukala vitu vizuri kama hiki. Hata chakula cha kupunguza uzito pia si kibaya, ni the way utakavyokipika. Okay, so asanteni sana, welcome, na msikose kusubscribe. Yummy.